Katika mojawapo ya sifa katika sifa teletele ya lugha ya Kiswahili ni kwamba kuna baadhi ya maneno kwa lugha ya Kiswahili huwezi kuyafanyia tafsiri ya moja kwa moja kuelekea lugha nyingine, iwapo ni Kimombo, Kiarabu, Kifaransa au lugha yoyote ile. Na mistalahati hizi ama tukiangalia maneno haya yanatokana na sajili ambayo inaweza kutumiwa na vijana, sajili inayotumiwa katika mahakama, sajili inayotumiwa katika biashara, sajili inayotumiwa sehemu yoyote ile. Basi leo tupo katika Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Afrika kuweza kutana na wanagenzi mbalimbali ambao ni wajuzi zaidi ya wajuzi, tuweze kuwasikiza watasemaje na watawezaje kutafsiri maneno haya ambayo tutawapatia. Basi andamana na mimi.
Mambo vipi?
Kwema sana, alhamdulillah.
Unaitwa nani?
Naitwa Muhammad Adan.
Muhammad Adan kutoka wapi?
Kutoka Kenya, sehemu kaskazini mashariki, Mandera, Mandera County, County 009.
Mandera. Na unasomea nini?
Nasomea faculty Minerals and Petroleum.
Oh, Minerals and Petroleum.
Yeah.
Kwa hivyo kuna baadhi ya maneno nataka nikupatie kisha wewe uweza kuya translate directly kuelekea lugha ya Kizungu. Uko tayari?
Inshallah, haina shida.
Nataka useme kwa Kizungu, mama, mimi ni mtoto wako wangapi?
Mom, I am which kid and I'm mtoto wako?
Wangapi?
So I'm which kid of yours in sequence, which number? So you can give it in details.
Aya, ya pili uko tayari?
Haina shida. Unajua sisi Kizungu si lugha yetu.
Aya, ya pili nataka useme kimeumana.
Kimeumana. It has pinched or something of that sort, yeah.
Asante sana.
Ya tatu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Fauzia Abdul Wahab.
Mashallah. Unatokea wapi Fauzia?
Tanzania.
Tanzania sehemu gani?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yeah.
Na Dar es Salaam sehemu gani hasa? Si Dar es Salaam ni kubwa, kuna wanatokea sehemu mbalimbali Dar es Salaam, labda kuna mwenzako anatokea Kariakoo, si ipo Dar es Salaam pia?
Aha.
Kwa hivyo kuna mtu labda anatokea sehemu za Kariakoo, kuna mwingine anatokea sehemu nyingine tena, labda wewe unatokea wapi Dar es Salaam?
Dar es Salaam, wilaya Kinondoni.
Kinondoni. Safi kabisa. Basi na unasomea nini?
Hapa nasoma Faculty of Nursing.
Ndio.
Mambo ya uuguzi.
Mambo ya uuguzi. Basi ningependa nikupe maswali kadhaa uweze kuyajibu na kubadilisha maneno ambayo nitakupatia kuelekea Kizungu. Uko tayari?
Naam.
Haya. Nataka useme kwa Kizungu unanitafuta maneno bure.
Unanitafuta maneno bure.
Ndio.
You just want me to talk.
Okay, you just want me to talk.
Yeah.
Safi. Na kusema mama, mimi ni mtoto wako wangapi?
Kusema mama?
Mimi ni mtoto wako wangapi?
Oh. Mother. Mother. Sub.
Jaribu tu.
Okay, let me try. Mama, mimi mtoto wako wangapi? Mother. Am I? Huh. Ni ngumu, haikuji.
Imekataa kabisa.
Inagoma.
Sawa. Na mambo yakiharibika mtaani huwa tunasema kimewaka, si ndio? Kwa hivyo kusema kwa Kizungu kimewaka utasemaje?
Kwa maana ama kwa tafsiri?
Kivyovyote utakavyoelewa wewe.
Something came up.
Something came up.
Now I can say it's lit.
Kwa hivyo mambo yakiharibika mtaani kwa Kizungu tunasema something Haya.
Something came up.
Nashukuru sana.
Okay.
Naitwa Ayub Shaban.
Ayub kutoka wapi?
Natokea Nairobi County.
Nairobi sehemu gani?
Embakasi.
So nataka nikupatie a few words nione kama utaweza kutoboa. Nitasema in Kiswahili, wewe sema in English. Uko tayari?
Tawali.
Haya. Nataka useme kimewaka.
Kimewaka. It has lit.
Haya. Sema mama, mimi ni mtoto wako wangapi?
Mom, which born am I?
Ya mwisho, kimeumana.
Kimeumana. It has beaten each other.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Amir Abdallah.
Amir Abdallah, kutokea wapi?
Kutokea Tanzania.
Tanzania sehemu gani?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Naam.
Safi, Amir Abdallah.
Ndio.
Kuna na maneno nataka niweze kukupatia kwa leo ambapo uweze kuyabadilisha kuelekea lugha ya Kimombo au lugha ya Kiingereza. Uko tayari?
Maneno.
Ndiyo. Maneno mawili matatu. Uko tayari?
Niko tayari.
Haya, nataka useme kwa lugha ya Kimombo, mama, mimi ni mtoto wako wangapi?
Mama. Kwa Kiingereza niseme mama, mimi mtoto wako wa ngapi?
Ndiyo. Mimi ni mtoto wako wangapi? Ndiyo.
Kwa Kiingereza, sio Kiarabu.
Kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza.
Ndiyo.
Mom. Ah, nimeshindwa.
Haya, neno la pili nitaweza kukupa. Kimeumana.
Kimeumana.
Ndiyo.
Ah, unanipa maswali hata la Kiswahili lenyewe linakuwa gumu.
Kwa hivyo maneno yote kimeumana.
Kimeumana. Yanakuwa kimeumana. Ah, Kiswahili lenyewe nahitaji tena tafsiri sasa.
Yaani kuashiria kwamba mambo yameharibika, kimeumana. Mtu akasema da, kule kimeumana, yani mambo yameharibika, kimeumana.
Ah, kwa Kiingereza unaweza ukasema two things fall apart, mfano hivyo.
Ndiyo.
Yaani vitu vimeharibika, yani havipo.
Safi, asante sana.
Ah, shukrani.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Umulkhair Mbarak,
Ummul Khair Mubarak, kutoka wapi?
Kenya,
Kenya sehemu gani?
Lamu Island.
Kutoka Lamu Island. Mashallah. Na unasomea nini?
I'm doing economy and political science.
Economic and Political Science. Sasa Ummul Khair Mubarak, niko na maswali ambayo ningependa nikuulize na tuone kama utaweza kuyajibu. Uko tayari?
Yeah, I'll try.
Nitakuambia maneno kwa lugha ya Kiswahili, wewe utaweza kuyabadilisha moja kwa moja kuelekea lugha ya Kiingereza kwa ufahamu wako. Kwa hivyo neno ya kwanza ni mama. Mimi ni mtoto wako wangapi?
Okay. Like, oh, okay. Okay, Mom, what? Okay, I am seriously, it's kind of hard. Okay. How do I say it? Mom, what am I? What born am I to? I can't say. I really can't.
Safi. Basi swali ya pili ambayo itakuwa ni rahisi kidogo. Wanitafuta maneno bure bure.
Okay, you have been looking for me for nothing.
You've been looking for me for nothing. Ya tatu itakuwa ni kimeumana.
Wow. Like, you're blabberasting.
Ati?
Nothing. Fine.
Jaribu, jaribu, kimeumana.
I don't know.
Sawa, shukrani. Unaitwa nani?
Salim Hamis Mohamed.
Kutokea wapi?
Kenya, Mombasa.
Kenya, Mombasa. Mombasa sehemu gani?
Bamburi.
Bamburi. Na unasomea nini?
Udaktari, medicine.
Udaktari. Kwa hivyo ningependa nikupatie maswali kadhaa tuone kama utaweza kujibu. Uko tayari?
Yeah, niko tayari.
Kuna maneno ningekupenda nikupatie kwa Kiswahili uweze kusema kwa Kiingereza. Kwa hivyo neno la kwanza ningependa nikupatie ni useme mama, mimi ni mtoto wako wangapi?
Mom, I'm your mom, mama, mimi mtoto wangapi?
Ndio.
Mom, what number am I in your children? In your children.
Safi kabisa. Na kusema kwamba unanitafuta maneno ama unanifuata maneno bure bure kwa Kizungu.
Unanifuata maneno bure bure wa Kizungu.
Ndio, ama unanitafuta maneno bure.
You've been looking for me.
Aha.
Bure for free.
Kwa hivyo unanitafuta maneno bure itakuwa vipi?
You've been looking for me for free.
You've been looking for me for free. Safi kabisa. Na kusema kimewaka kwa Kizungu utasemaje?
It's burning.
It's burning. Asante sana.
Shukran.
Unaitwa nani?
Naitwa Musofia Sadik.
Musofia Sadik kutoka wapi?
Kutoka Kenya.
Kutoka Kenya, Kakamega County.
Kakamega County. Naam.
Safi. Balozi wetu kutoka Kakamega. Kwa hivyo leo nakupatia maneno kadhaa kutoka kwa lugha ya Kiswahili uweze kuyasema kwa lugha ya Kizungu. Uko tayari?
Naam, niko tayari. Moja.
Ya kwanza nataka useme kimewaka.
It has lit itself.
Kimenuka.
It is smelling.
Mama, mimi ni mtoto wako wangapi?
Mom, I'm your child of how much?
Asante sana. Unaitwa nani?
Hassan Abdallah.
Hassan Abdallah kutokea wapi?
Mimi natokea Mombasa, Kenya.
Mombasa sehemu gani?
Mombasa sehemu ya Majengo.
Na huku unasomea nini?
Nasomea katika kozi ya education.
Yeah, kwa hivyo wewe unasomea ualimu.
Ndio.
Na basi nataka nikupatie maneno kadhaa kisha wewe utaweza kuyarudia na kusema kama nilivyosema. Mimi nitasema kwa Kiswahili, wewe utasema kwa Kiingereza. Uko tayari?
Ndio, niko tayari.
Haya. Nataka useme mama, mimi ni mtoto wako wangapi?
Mama, mimi ni mtoto wako wangapi? Mother, siwezi.
Jaribu, jaribu. Hebu jaribu kubadilisha neno kwa neno. Mama, mimi ni mtoto wako wangapi?
Mama,
Kwa Kiingereza tutasemaje? Ikiwa labda wewe unamfundisha pale mtoto pale shuleni na wewe ni mwalimu, kwa hivyo unataka kumfundisha jinsi ya kuuliza yeye ni mtoto wangapi, utamwambia vipi?
Which number of siwezi.
Haya, safi. Ikiwa kuna vurugu mtaani, mara nyingi tunatumia neno kimeumana, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo kusema kimeumana kwa Kiingereza tunasema vipi?
Kimeumana unaweza sema hell broke loose.
Aha.
Tosha.
Habari yako?
Nzuri tu sana. Mambo?
Hujambo?
Sijambo, alhamdulillah.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Aisha Said.
Aisha Said.
Yes.
Kutokea wapi?
Natokea Mombasa, Kenya.
Mombasa, Kenya.
Yeah.
Mombasa sehemu gani?
Mombasa kwa ufasaha sijui kama utapajua, but Majengo kama unapajua.
Majengo.
Majengo.
Majengo panajulikana zaidi Kwa hivyo ningependa nikupatie na kabla ya kukupatia maneno ambayo ningependa nikupatie, ningependa labda utuambie unasomea nini haswa?
sana. Kwa sasa si kwamba nasomea, nimesomea.
Ndio, umesomea
Nimemaliza. Nimesomea computer science.
Umesomea computer science. Kwa hivyo wewe ni khiriji.
Ndio. Alhamdulillah, ndio nashukuru nimemaliza yani.
Safi. Basi nataka nikupatie maneno kadhaa uweze kunijibu au uweze kuyabadilisha na kuyatafsiri kutoka Kiswahili kuelekea Kizungu.
Okay.
Tayari?
Tam, niko tayari.
Safi. Basi ningependa uweze kutafsiri neno la kwanza ambalo linasema unanitafuta maneno bure.
You're searching for my
Unanitafuta maneno bure bure.
You're just looking for words.
You're looking for words.
You're looking for words from me, is that right? You're just looking for words. Or you're just provoking me to abuse you or something like that. Kizungu kilikuja na meli, samahani.
Sawa. Ya pili. Mama, mimi ni mtoto wako wangapi?
Mom, of all the children you have, what number am I? I started well so good, much I mixed it at the end.
Aha, jaribu labda kama unaona umeharibu.
Okay, Mom, of all the kids you have, what number did I come out?
What number did I come out?
Something like that.
Vizuri sana. Sawa, tukiangalia nyingine, kimewaka.
Kimewaka kwa Kizungu? Oh boy, fire. Fire.
Na kimenuka.
Stinking.
Asante sana. Ningependa labda kuambia nini watazamaji?
Muendelee kuangalia kipindi chetu kwa new
Kwa Alamia TV.
Poleni, kwa Alamia TV.
Kweli bwagu hupata bwaguzi, na tumejionea wenyewe bwagu ni nani na bwaguzi ni nani. Zuheir Mohamed, Alamia TV.